Tunataka tuzungumzie kiazi cha mgomba. Kiazi cha mgomba ni sehemu nzuri ama ni moja ya viinilishe, yani wale wengi ambao yani tunazungumzia wagonjwa, yani wale wagonjwa ambao wenye hali mbaya. Ukitumia kiazi cha mgomba au tunazungumzia mzizi wa mgomba, mgonjwa ananyanyuka mapema mno. Yaani tunazungumzia ule mgomba wenyewe ukichimba chini unakutana kitu kama kiazi ama kiazi kikuu, lakini inakuwa haina ukubwa kama kilivyo kiazi kikuu, lakini lile shina lake ukilichukua vizuri na ukakata vipande vidogo vidogo ukakausha, afu ukapata ule unga wake, ukasaga ukapata unga wake, ukimpatia mgonjwa, hata yule mgonjwa ambaye anashindwa kutembea anatembea, kwa sababu ina kiwango kikubwa cha lishe. Tukizungumzia mgomba, manake kwa hapa kwetu inapatikana maeneo kama vile Bukoba, inapatikana Mbeya, Moshi na mikoa ya kusini kama vile Kilwa na sehemu ambazo kama Tanga, sehemu zile ambazo zenye asili ya bonde ama sehemu yenye unyevunyevu. Japokuwa kwamba mgomba wenyewe hauna kipindi maalum kupanda, unaweza ukapanda kipindi chochote na asili ya mgomba wenyewe ni Malaysia. Ndio asili yenyewe ya mgomba. Malaysia ni kusini mwa Asia. Kwa hiyo kwa hapa kwetu bahati nzuri nayo inapatikana kwa wingi sana. Na kwenye upande wa kitafiti inaonyesha kwamba mgomba una kiwango kikubwa mno cha kiinilishe, yani maana yake kwamba ina nafasi, yani ina kiwango kikubwa cha tiba. Na ndio maana tukija kwenye shina lake lina uwezo mkubwa wa kuweza kutibu, lakini tukija kwenye toto lenyewe la gomba, yani lile toto la ndizi lile, kwenye mgomba wenyewe ile ndizi kinachozaliwa chini nayo ina maajabu yake. Sasa leo tumekusudia kuzungumzia lile shina lenyewe. Sasa wale ambao wenye hiyo changamoto mbalimbali, kwa mfano mtu amefikia hatua na anaishiwa nguvu tu, yani manake haumwi zaidi ya kuishiwa nguvu, yani mtu anakuwa anachoka tu, kusimama anashindwa, au kubalance anakuwa anayumba kama vile mtu ambaye amelewa, lakini vile vile anazoofu tu, yani iko hivyo. Sasa ukichukua ile toto la mgomba lile shina lake, ukikata vipande vidogo vidogo ukakausha vizuri, afu kasaga ukapata ule unga wake, mpe mgonjwa kwenye maji moto ama uji mwepesi, akitumia kwa muda wa wiki 6, yani unazungumza mwezi na nusu, huyu mgonjwa ananyanyuka haraka sana na anarudi kwenye afya inayohitajika. Sasa kuna watu ambao wanakuwa na changamoto lakini hawajui namna ya kuweza kujisaidia. Sasa sisi tunaona kwamba hapana, kumbe kuna vyanzo vingi vya kuweza kujitibia kwa kupitia mimea yetu, na moja ya sehemu nzuri ya tiba kwenye hii shina la mgomba. Kwa hiyo wewe ambaye ikiwa ni miongoni mwa watu unaweza ukachukua hili shina la mgomba. Labda nikueleze kwamba unawezekana ukalichukulia poa hili shina la mgomba, lakini nikueleze kwamba kwa nchi zilizoendelea shina la mgomba linauzwa bei ghali mno. Hata tukienda hapa kwa mfano kama kwenye tunazungumzia labda Marekani, wacha sio shina lile mgomba wenye lile jani lenyewe lile linauzwa $10, lile jani lenyewe ile ambaye hapa kwetu Tanzania huwezi kumuuzia mtu hata kwa shilingi 100, lakini Marekani lile jani moja linauzwa $10. Hiyo nazungumzia vitu ambavyo mimi nimeviona. Sasa wachilia ile shina, lile shina moja linakatwa karibuni vipande 5 mpaka 6, lakini kipande kimoja kinauzwa $30. Sasa wale ambao wameenda kwenye hizi nchi tunazozungumzia inawezekana wasiwe wanaangalia kwa sababu wao hawahusiki na mambo ya tiba. Lakini sisi tunatembea tukiingia kwenye maduka ya vyakula na maduka ya mambo ya botanic, tunaona hivyo vitu na tunajua kwamba kumbe kule kwetu Afrika tuchukulii mgomba ni sehemu ya tiba, lakini kwa wenzetu wanachukulia mgomba ni sehemu ya tiba. Kwa hiyo na mimi nimeona wacha nikukumbushe ili leo uweze kuona maajabu ya mgomba katika tiba. Basi kama una changamoto zozote nipigie, tunaweza tukaongea, na kama una uhitaji tuongee kuhusu tiba inayotokana na shina la mgomba, namba yangu inaanza na alama kujumlisha 255745900 600, lakini namba zangu zinapita mbele ya skrini yako.
Tunaweza tukawasiliana tukajua jinsi gani ya kuweza kusaidiana. Basi tosheka na darasa hili. Mimi katika tiba ni mtaalamu Mandai.